Naitwa Edna Lameck ambaye ni katibu wa uhamasishaji na chipukizi wa UVCCM Tanzania. Niko hapa mbele yenu kuzungumzia mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kuhusu tathmini ya ziara yetu ya kamati ya utekelezaji ya UVCCM Taifa ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa kamati kuu ya CCM ndugu Mohamed Ali Kawaida, ambayo imeanza tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2023. Ziara hii ilianzia Zanzibar. Ilianzia Zanzibar katika eneo la Unguja na tumetembelea takriban mikoa yote minne ya Unguja na wilaya zake zote. Ni ziara nzuri na imezaa matunda makubwa, ambapo lengo la ziara hii hasa ni kukutana na makundi mbalimbali ya vijana wa Kitanzania ambao kwa namna moja ama nyingine wanajishughulisha na shughuli nyingi za kimaendeleo, lakini hasa kuhakikisha wanaletea pia taifa maendeleo. Na kama ambavyo mnafahamu kwamba jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mwenyekiti Comrade Kawaida ndio imekabidhiwa jukumu la kuwasemea na kuwasaidia vijana wote wa Kitanzania walio na vyama na wasio na vyama, kwa sababu ndiyo jumuiya pekee iliyoko kwenye chama kinachoongoza dola. Ziara hii, ndugu waandishi wa habari, itakwenda nchi nzima na tayari tumeshaingia katika mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya zake zote tano. Tulianza na wilaya ya Kigamboni na siku ya jana tumekamilisha na wilaya ya Temeke. Kwa hiyo imekuwa ni ziara nzuri ya kimkakati iliyozaa matunda. Tumekutana na makundi mbalimbali ya vijana na kuangalia kwa namna gani serikali imeendelea kuwagusa vijana hasa kwenye ule mfuko wa 10% ama tunaita 442, ambapo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wananufaika. Tumeona maeneo mengi vijana wengi hasa wajasiriamali wamenufaika na fedha zile kwa kujenga vitu mbalimbali, lakini pia kuanzisha biashara, lakini pia wanajitahidi katika kurudisha ile mikopo ya serikali. Hii inaleta chachu kubwa kwa vijana wote. Kubwa zaidi ambalo nataka kuwaambia Watanzania kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, siku ya kesho tarehe 27 tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara. Nikisema mkubwa namaanisha mkubwa wa hadhara na wa kihistoria ambao haujapata kutokea. Utafanyika hapa hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Utakuwa ni mkutano mkubwa na lengo hasa ni kuzungumza na umma wa Tanzania, hasa vijana wapenda maendeleo wote, juu ya namna ambavyo serikali inaendelea kujitahidi kuwasaidia vijana hasa katika pande zote: elimu, afya, ajira, lakini pia na kuendelea kujiajiri kwenye maeneo mbalimbali, lakini hasa pia kuwaeleza kwa namna gani serikali inaendelea kuleta maendeleo, kwa sababu mdau mkubwa wa maendeleo kote tunajua na nchi yoyote duniani kote ni kijana, maana yeye anakuwa na kesho nyingi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote, wana Dar es Salaam, majirani wa Dar es Salaam katika viwanja vya Mbagala Zakhem, na shughuli nzima itaanza kuanzia majira ya saa 7 mchana. Watu mbalimbali mashuhuri watakuwepo, viongozi mbalimbali watakuwepo, na jambo hili kubwa la kihistoria litaongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, Comrade Mohamed Ali Kawaida. Lakini jambo la mwisho na kwa umuhimu wake zaidi, sote tunafahamu Zanzibar lipo jambo linaendelea, ni zile shughuli kubwa ama sherehe kubwa za Kizimkazi kwenye kusherekea utamaduni wa Kizanzibari, hasa utamaduni wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, inaitwa Kizimkazi Festival. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kuwaalika vijana wengi wa Kitanzania, twende kwa pamoja tukajumuike kule na Mheshimiwa Rais, tukafurahie mafanikio, tukayaone maendeleo, lakini pia kuburudika ni sehemu pia ya kupunguza stress. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana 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 Kizimkazi Festival, mambo yamechangamka. Na siku ya leo daktari na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi anazindua shughuli zile, ambapo kilele chake itakuwa ni siku ya tarehe 31. Mwenyewe mwanamke namba moja jemedari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwepo pale. Kwa hivyo shime shime, tukajumuike kwa pamoja. Karibuni sana tarehe 27 kwenye uwanja wa Mbagala Zakhem, muone kwa namna gani taasisi ya Umoja wa Vijana inafanya mambo makubwa na hasa kwenye kuzungumza na umma wa Watanzania.